Waacha mambo yao na nini filamu yao yaishi kila siku bwana. Mimi nasema najua labda ni mambo yale yale tu filamu.
Mm.
Filamu yao yaishi kila siku bwana. Kumbe mbele bwana ndo nakutana na hicho na hilo tukio la kwamba malaika afu na ule mtangazaji kabisa anasisitiza wa Momo. Sasa kwa hiyo pale sasa sio malaika tena, wa Momo.
Mm. Malaika wa Momo. Na ameingizwa wa Momo.
Afu akakandamiza tena kwa sababu mimi na mke wangu najulikana mimi sana kuliko ya mke wangu.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Akakandamiza tena wa Ricardo Momo, yani Tiadi Jodi Momo, babu wa Dar es Salaam, mwamba
Wa Ricardo Momo.
Babu wa
ndio huyu tunamjua sisi. Ushaiva mzuri babu kweli.
Babu na Dar es Salaam.
Babu leo yani ni sana muuza mchezo wa pweza kachukuliwa mke.
Kapatikana. Kachukuliwa mkewe.
Ndio yupo.
Okay.
Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo nilivyoiona mimi ile habari nikasema wewe imekuwa hivi. Kwa hiyo kuna shutuma ambazo unajua kuna zile shutuma ambazo zinazotokea ambazo kama mtu unakuwa uwezo kusafirisha akili na kutumia unaweza ukaamini inayozungumzwa ni kweli. Shutuma moja hapo kubwa ni kwenda South Africa mke wangu.
Mm.
Na kweli mimi mke wangu alikuwa na South Africa na nitakuelezea kwa nini alikuwa na South Africa. Shutuma ya pili kwamba duka lile.
Mm.
Kweli mimi mke wangu kafungua duka na nitakuelezea kwa nini mke wangu alifungua duka. Dida, mimi ni mtafutaji.
Mm.
Na mtafutaji nafanya kazi Dida. Nipo hapo Wasafi Media, huu mwaka wa pili nakwenda, na pia nipo kwenye Wasafi Management ya masuala ya nini ya wasanii.
Mm. Mm.
Mm.
Na pia ukiacha hivyo pia kwa hisani ya ndugu yangu, huruma ya ndugu yangu. Nafikiri unajua huruma ya Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Ukiwa na shida yoyote ile Diamond, ukimwambia hizi ndogo ndogo kwake si kitu,
Mm. Anakusaidia kweli kweli kabisa.
Mm.
Mm.
anakusaidia. Yani Mungu kamuumba hivi na ndio maana anafanikiwa mpaka leo hii na hatuacha kufanikiwa kwa sababu watu wengi walijua hilo jambo.
Mm. Mm. Mm.
Mke wangu siku ya kwanza kabisa aliona frame Mwananyamala. Acha hiyo sasa ya kwa Kim. Hiyo nyingine aliona Mwananyamala. Kuna kijana anaitwa Fanu. Fanu
Mm.
Mm.
ndio alimwagizia huyo amtafutie frame. Huyo akatoa alikuwa hayupo. Ushaanza bana nitafutie frame.
Mm.
Ushaba mzuri. Nakumbuka alikuwa Moshi. Ushaba mzuri eh?
Mm.
Mhm.
Nitafutie frame. Sawa, ule Fanu atafuta frame akaipata vijana pale Mango Garden hapo pavunjwa upande wa pili hapo kama dalali hapa.
Mm. Omaron.
Ehe, pale kuna frame ilikuwa iko barabarani tu nzuri tu.
Mm.
Ile frame kweli akaipenda mimi wife. Mimi akaniambia mimi wangu bwana hapo kuna frame nimeipenda. Niazime hizo hela zako kalipie frame. Nikamwambia mimi mke wangu mimi hela zangu nataka nikabadilishie gari bana. Sasa unajua itakuwaje?
Mm. Mm.
Wewe mume wangu kesho unaomba mimi nifungue biashara. Niazime hela zako mimi nikananiliu. Nikajua unajua mke kishakwambia niazime.
Mm.
Umo hamna kuazimana shehe umo.
Kuna kupeana.
Umo kuna kupeana tena. Nikamwambia basi sawa, nikamchanga changa mimi bubu. Kumchanga changa Amadi ile frame tukaikosa. Kwa hiyo ugomvi mkubwa mimi na yeye kukosa ile frame. Lakini akukata tamaa. Ikaenda mpaka mwezi wa kwanza 2020 ambaye inakuja mwezi wa kwanza 2020.
Mm.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza 2020 ile frame akaiona frame kwa Kim.
Mm.
Mwezi wa kwanza 2020, alafu na huyo ambaye huyo muhusika anakuja katika mji huu, nafikiri unajua mwezi wa ngapi na siku gani Bwana Juma.
Mhm. Mm. Mm.
Wewe ni shahidi wa hivi vitu.
Mhm. Mm.
Mwezi wa kwanza yule akaniambia bwana mume wangu na frame nimeiona pale kwa Kim. Tena kakaja na ukijana anaitwa Fanu.
Mm.
Hashimu, na frame tumeiona pale kwa Kim pale. Wewe Kim tunamfahamu, zungumza naye tujue kiasi gani kavipi tukailipie. Nikamwambia sawa, haina shida. Naomba unisaidie kweli mume wangu basi, nikampigia simu Kim bana. Mbele yake, bro vipi? Kuna frame hapo shemeji yako kaipenda. Bana ipo hapa. Kiasi gani? Juma ni 400,000.
Mm.
Hivi kweli mimi 400,000 kanishinde? Sina umaskini huo Dida.
Si rahisi.
Mm.
Kweli Mungu akunijalie mabilioni, sio kwa 400,000.
Mm.
Mhm.
Na toka mwaka 94 na kwa mimi nakamata nini?
Hela.
Mimi Dida ukiacha Wasafi mimi na mishi zangu zingine nafanya.
Mm.
Ile sipendi kusema.
Mm.
Mm.
Sababu vitu vingine ni faragha.
Mm.
Mimi mwekezaji, mimi mchumi.
Mm.
Na najua maisha kwamba kupata upate tu kila siku.
Mm.
Yeah, kuna kukosa.
Kuna siku utakosa kuwa umewekeza nini.
Mm.
Vizuri eh? Tuache hayo. 400,000.
Okay, wakati unaendelea,
Hamadi.
Mm.
wanafamilia tunaomba na hili swala ni Malaika pia atatujibu, alafu tunaomba tuone kama inasemekana nyinyi hamna maelewano mazuri tangu ile interview ambayo
Mm.
Na nani?
itokee, yani hamna maelewano mazuri na mke wako.
Na mke wake.
Mimi na mke wangu.
Tunaomba sasa Malaika atatujibu kwa nini Wewe umewahi, wewe umekuja of course kwa sababu ya kipindi, na kwa nini hamjaingia pamoja na Malaika hapa, yani ameingia mwenyewe, na tunaomba Malaika kidogo usogee basi, ukae karibu na mme wako.
Na nimeshangaa
Sogea kidogo, vuta kitu kidogo tu Malaika.
Babu Idi, nimeshangaa kitu kimoja hapo sasa. Naamini na nukuu maneno yako kwamba wakati tunamsubiri Malaika ipo njiani, tunamwambia Namwambia Ricardo Momo mpigie mkeo, Ricardo Momo amwambie hivi, wewe Juma mpigie.
Mlikuwa huna mawasiliano naye mazuri. Unakwepa.
Uko unakwepa.
Mimi nilikuwa sina mimi humu nilikuwa sina
Ricardo mpaka kanipa namba mimi ya Malaika
Eti
salio kwamba vipi?
tumpigie.
tumpigie sisi wakati wewe ndo mwenye mke.
Tumpigie sisi.
Kweli?
Malaika.
Sasa labda nikwambie, labda
Anyways, sawa.
Tunaomba Dida, Malaika, Dida tunaomba kwanza.
Dida lazima tuambie ukweli, usikatishe, usikatishe.
Muda ngoja.
Usikatishe, usikatishe.
muda
Dida, usikatishe,
Ngoja, ngoja.
Muda umefanya nini?
usikatishe.
Ngoja.
muda sema huyu matata.
Malaika tujibu. Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Ajibu, alafu naombeni tukumbuke tuko
Jibu tu hilo alafu tutarudi.
Tunaomba ujibu hivyo.
na wadhamini hapa eh.
Sawa, sawa Dida.
Malaika tujibu hilo swali, umechelewa wapi na mume wako? Alafu tunaomba ili tuthibitishie sisi wanafamilia Rose Sky juu kwamba ndoa yenu iko nani. Shika mkono mume wako alafu tujibu kwa nini umechelewa.
Shike mkono.
Sasa
Kumbatie kabisa.
Haya.
Sio kumkumbatia na mkisi asa.
Haya, mkisi. Haya.
Mazito haya.
jamani.
Tujibu sasa kwa nini umechelewa?
Jamani,
Haya, tujibu swali.
Tujibu sasa.
wambea uso umekuwa mdogo kama chungulia choo.
Kwa nini umechelewa? Tujibu.
Unajua ngoja mimi nimsaidie kujibu.
Tujibu Malaika, tujibu mwenyewe.
Ajibu yeye, usijibu wewe.
Yeye mwenyewe.
Haya.
Nimetoka shule.
Unasoma?
Nimetoka shule watoto nimepeleka, ya nilipeleka ada.
Watoto.
Okay.
Ya.
Sawa sawa.
Nilipeleka Mlimani City, kwa hiyo wakati nakuja hivi ikabidi nipeleke slip kabisa moja kwa moja kwa sababu leo ilikuwa ni mwisho. Kwa hiyo nimepeleka slip moja kwa moja maana ni Rose Garden hapa. Ali Hassan Mwinyi.
Wanasoma hapo, wanasoma Ali Hassan Mwinyi jamani.
Malaika,
Utakutana na Brigitte.
Nyonge mimi.
ile usiku baada ya interview, huyu bwana kuna chokochoko yote ilitokea nyumbani?
Hakuna chokochoko yoyote kwa sababu sisi interview hatujaona usiku, tumeona asubuhi jana. Ndio tumejua.
Weka Malaika, weka hiyo mic kamate vizuri, zungumza ukiwa una nani, una nini. Lakini kabla hatujaendelea mbele, tuko na Dr. JJ Mwaka hapa.
Mwaka we.
Ifahamike kuwa kwamba For Plan International wanahusika na utatuzi na changamoto mbalimbali za kiafya kwa matumizi ya virutubisho vya kiasili katika kuboresha mfumo mzima wa uzazi na mwili kwa ujumla. Lakini hawa wapo Ubungo Plaza pale ghorofa pili kwa Dar es Salaam, lakini Mwanza wako Pamba Road pale mkabala kabisa na benki ya NMB.
NMB.
Lakini unaweza kuwapigia simu kupitia 0758 0758
0758
0758
100 100
100
100
au
100
100
0785
0785
0785
100 100.
100 100
100 100
Licha ya ushauri, pia wanahusika na utafiti na changamoto mbalimbali kama vile bawasili, UTI, fangasi miguu, kufa ganzi, kuziba kwa mirija ya uzazi, uvimbe kwenye kizazi na mayai, na pia nguvu za kiume na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Unaweza kuwapigia simu kupitia 0758
0758
0758
100 100
100
100
100 100
au
100
100
bwana.
0785
0785.
0785
0785 100
100 100.
100 100.
100. Mimi nimechoka bwana.
100.
Wanapatikana Ubungo Plaza ghorofa ya pili, lakini pia Mwanza ni pale Pamba Road mkabala na NMB Bank. Lakini tumsikilize Dr.
Naam.
JJ Mwaka kwa ufupi tu, ana kipi cha kutuambia, alafu tutarudi kwa Malaika. Malaika ndio mtuhumiwa namba 1.
Mhusika.
Kuna vitu viwili ambavyo watu wengi wanavichanganya sana na vimekuwa ni matatizo ya muda mrefu, wengi vinawakwaza, ambavyo ni tatizo la fungus au candidiasis au tatizo linalotokana na fungus au yeast ambaye anaitwa Candida albicans, na wanachanganya na tatizo lingine ambalo ni gonjwa la ngono linalotokana na bakteria ambaye anaitwa Trichomonas vaginalis, lakini pia wanachanganya na UTI. Sasa hapa naomba niweke vizuri kuokoa muda. Fungus wanawake wengi wanao na hawawi tatizo isipokuwa pale ambapo wale bakteria sahihi wanaopaswa kumlinda mwanamke na kuwadhibiti hawa fungus kuwa wamekuwa dhaifu. Masabuni haya, madawa na baadhi ya antibiotics zinaweza kufanya hawa bakteria wakawa dhaifu, na hivyo fungus waka overgrow, waka erupt, wakaongezeka, na ndio pale ikawa shida ambazo wanawake wanazipata kama vile kutokwa na uchafu sehemu za siri, wakati mwingine mweupe, wakati mwingine wa njano, lakini mara nyingi uchafu huu huwa hauna harufu. Miwasho ambayo husababisha wakati mwingine mwanamke kupata michubuko katika sehemu zake za siri kwa ndani, kuwa kwekundu, na wakati mwingine kupata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Vyote hivi vinaweza kuashiria kuwa huyu mtu ana fungus, lakini kubwa ni kwamba uchafu haui na harufu. Kwa bahati nzuri, iko mimea rafiki, viko virutubishi mbalimbali ambavyo vinaweza kurestore uwezo wa wale bakteria ambao wanapaswa kuwadhibiti hawa fungus, na hivyo shida ya fungus ikaisha kabisa. Na unapofika Foreplan International, kwa bahati nzuri Kusaidiwa kwa njia hizo na njia zingine mbadala kupitia mimea tiba mbalimbali, virutubisho mbalimbali, lakini pia ziko njia za kiushauri ambazo unaweza kupatiwa ili kuondokana na adha hii ya fungus, kwa sababu fungus imekuwa ni kero na imekuwa inasumbua watu wengi. Kwa kufika Foreplan International unaweza kupata msaada na shida hiyo ikaja kuisha kabisa. Cha msingi unaweza kutupigia simu kwa namba 0758 100 100, 0758 100 100 au 0785 100 100, 0785 100 100. Lakini kama upo Dar es Salaam unaweza kufika moja kwa moja ofisini kwetu Ubungo Plaza ghorofa ya pili ili tuweze kukusaidia.
Okay. Haya, moja kwa moja jamani, tumemsikiliza Dr. JJ Mwaka, lakini pia ifahamike kuwa Foreplan International pia wana virutubisho vya aina mbalimbali kama tunavyoweza kuvizungumza siku zote.
Kabisa.
Umeona siku zote tunaweza tukaa tunavizungumza virutubisho ambavyo vinatokana na Foreplan International ambao wanapatikana Ubungo Plaza. Ni virutubisho vya asili kabisa na kuboresha katika mfumo mzima wa uzazi na mwili kwa ujumla. Lakini pia hawa wapo Ubungo Plaza ghorofa ya pili pale kwa Dar es Salaam, na Mwanza wako Pamba Road pale. Lakini kama unasumbuliwa na matatizo yoyote, basi usisite ukakaa nayo nyumbani, waone Foreplan International Ubungo Plaza, watakusaidia. Lakini pia wanatatua changamoto mbalimbali kama vile UTI, bawasili, fangasi, miguu kufa ganzi, kuziba kwa mirija na kila vile vile uvimbe kwenye kizazi na mayai, pia nguvu za kiume na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Umenielewa? Unaweza kuwapigia simu kupitia 0758
0758
58
100 100,
100 100
100 100.
0758 100 100 au 0785 100 100, 0785 100 100, au watembelee pale Ubungo Plaza ghorofa ya pili Mwanza, ni pale Pamba Road, ni mkabala kabisa na NMB Bank.
0758 100 100 0785 100 100 0785 100 100.
Tunarudi kwako Malaika. Malaika, habari yako kwanza?
Salama Dida.
Yes, okay, nashukuru kusikia uko salama.
Hapo tumsikie.
Nimeamua kupunguza na sauti kabisa ili Watanzania wakusikie kwa sababu sauti yako ina udogo kidogo.
Ipo chini.
Toa punch.
Panchi toa panchi, yani zungumza.
Leo usihofie.
Malaika, unashutumiwa na naamini umeona kile ambacho kilikuwa kimezungumziwa na Esma. Esma ni wewe ni wifi yako tuseme, kwa sababu ni wifi yako kutokana na Ricardo Momo ambaye ni dada yake.
Ndio. Ndio.
Labda wewe unazungumziaje hizi shutuma? Ni kweli una mapenzi na aliyekuwa mume wa Esma ambaye wengi wanamuita Msizwa, na ikasemekana kwamba umetoka umeenda South Africa kumfata yeye, bibi wewe umefunguliwa na duka juu, umenielewa vizuri, na vitu kama hivyo.
Aliyekuwa
Labda wewe katika shutuma hizo ambazo zipo unazungumzaje na kwa nini akulenge wewe?
Dida, mtu akiamua kukupaka ubaya, aangalii. Inategemea na wewe ulikuwa naye vipi. Mimi Esma ni wifi yangu, lakini si wifi tu, alikuwa ni rafiki pia. Labda kitu ambacho mimi nilifeli kuweka urafiki
Ni kuchanganya wifi na urafiki.
ndo kitu ambacho nilifeli mimi. Lakini siwezi kuongea sana kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri na hasira sana. Kwanza hapa nilipo nimekuja barabara nzima nalia. Ila nitasema yale ambayo nayajua na kilichopelekea Esma kusema hivyo nitaongea pia. Esma ameongea hivyo kwa sababu mimi nilisafiri mwezi wa 9. Nilisafiri mwezi wa 9 nikaenda Dubai mimi na mume wangu. Nilienda kufuata mzigo wa duka. Kwa sababu tayari hapo awali mume wangu alishasema kuhusu frame, kuhusu duka, kwa hiyo sitaki kurudia, nataka nifupishe tu maneno kwa ili unielewe.
Ila ukali wa maneno pia upunguze, kwa sababu umesema una hasira.
Upunguze.
Kwa hiyo punguza, ni hata usiongee, kwa sababu tusije tukajazwa
La taghadhab.
Tukajazwa tena.
jaza tena.
La taghadhab mama, la taghadhab.
Basi nikasafiri na mume wangu tukaenda Dubai. Tumefika Dubai tukafanya shopping ya vitu vya dukani, tukanunua, tukachukua, tukarudi Dar es Salaam. Tulivyorudi after kama 1 week au wiki mbili nafikiri nilikuwa napanga panga mizigo. Esma alikuwa ananitumia sana message, naumwa, una roho mbaya, mbona huji kuniona? Nikamwambia Esma, mimi niko busy, nafungua duka, ngoja kwanza nitakuja kukusalimia, no problem. Basi tukaenda. Bahati nzuri mume wake akawahi kuja dukani kabla mimi sijaenda kumuona yeye, ambaye ni Msizwa.
Ambaye ni nani? Msizwa.
Msizwa akaja dukani akaniambia, nataka nimnunulie mke wangu abaya, naomba unichagulie, naomba unisaidie kwa kuchagua, mimi sina choice nzuri. Nikamchagulia mabaya kama matatu manne pamoja na sandals. Ilikuwa kama 600,000, 700,000. Sandals 60,000 na hizo abaya 200,000. Akasema hizi nampelekea mke wangu, lakini pesa hapa sina, pesa zipo nyumbani. Kwa hiyo itabidi mimi niwashe gari unifate nyuma.
Kwa sababu pia mimi muda wa kufunga duka ulikuwa umeshafika na mimi pesa nilikuwa sitaki ilale nje.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikabidi nifunge duka na msichana wangu tukawasha gari tukaenda. Yeye anaenda mbele kwa sababu walikuwa wamehama walipokuwa wanaishi Mikocheni. Wamehamia wapi huku? Wapi sijui Makongo sijui Changanyikeni.
Changanyikeni sio?
Changanyikeni, changanyikeni.
Changanyikeni kwenye gorofa kule.
Ehe. Kwa hiyo mimi tukamfuata mpaka pale tumefika. Tumefika Esma anaumwa. Anaumwa amelala chini. Kamwambia vipi, pole, kuna hii mizigo, mimi sio mkaaji kwa sababu kuna issue na wai nyumbani kwenda kufanya. Kwa hiyo kuna hii mizigo mume wako kakuchukulia, jaribu. Akaniambia sijisikii vizuri, wewe kaa hapo nitajaribu. Nikamwambia basi sawa, mimi naondoka, sio mkaaji.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilimpa vile vitu kwa sababu pia Esma alikuwa hataki mtu ambaye ana perfume. Kipindi hiko alikuwa kidogo
Mjamzito.
mjamzito, yes.
Okay.
Akawa mimi na maperfume makali, akaniambia mimi harufu inanikera, mimi sitaki, weka tu hapo nenda. Nikamwambia poa, mimi pia sio mkaaji. Nikaweka kweli zile habari, nikamwambia hizi slippers sina uhakika, hebu jaribu. Akajaribu slippers, akasema hizi zinanitosha, nikamwachia hizi habari, nikamwambia ni free size. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Nilivyoondoka kesho yake nikamwambia Msizwa, kwa hiyo pesa, akaniambia nilikuwa nichukue nyumbani lakini pesa sina hapa. Itabidi tena niende nikachukue kwenye account. Nikamwambia wewe mbona unakueleweki? Umeniambia nyumbani, sasa hivi kwenye account. Twende ukatoe. Kwa sababu mimi hii ni pesa ya biashara, sikopeshi. Akaniambia hapana. Unajua Malaika, mimi sio mtu wa longolongo. Kwani hii shilingi ngapi? 700,000 mshindwe kulipa. Sijui nani. Nikamwambia no problem. Kesho utanitumia asubuhi na kuomba chonde chonde kwa sababu ni pesa ya ofisi.
Mm.
Sawa. Haya, mimi nikaondoka. Kesho yake mimi sina namba ya Msizwa. Hakunitumia. Kesho kutwa sina namba ya Msizwa. Nikampigia Esma. Esma hakupokea. Nikamtumia DM Msizwa. Msizwa, pesa vipi? Message zipo.
Mm.
Msizwa akasema ngoja nitakutumia. Ikapita ile siku ya tatu, ya nne nikamtumia message. Hizo nguo kama hazichukuliwi naomba hizo nguo kama hazinunuliwi naomba zirudishwe. Kwa sababu mwisho wa siku siwaelewi, yani sikuelewi wewe, sikuelewi kabisa. Akaniambia kwanza Esma kaziangalia hizi nguo, akaniambia kama atanipa majibu. Esma akanijia WhatsApp, akanitumia message zipo pia.
Mm.
Akaniambia Malaika, mambo vipi? Nikamwambia poa. Hizi nguo ulizoniletea mimi nikajua zawadi, kumbe unanilipisha.
Mm.
Nikamwambia yani kama nalipa mimi siwezi kuzilipia kwa sababu mimi nataka nichague kitu ambacho nakitaka mwenyewe. Nikamwambia hakuna shida Esma, naomba hizo nguo zirudi. Utakapokuwa unajisikia vizuri utakuja kuchagua, hamna shida pia. Msizwa nikamwambia, Esma akasema zile nguo hazichukui. Kwa hiyo nakuomba wewe ndio uliokuja kufuata mzigo dukani, naomba hizo nguo zirudi.
Mm.
Ikapita ile siku hazikurudi nguo, nikipiga simu haipokelewi. Nikampigia Mau, kijana mmoja. Nilichukua namba kwa Momo, Mau. Nikampigia Mau nikamwambia Mau, unaenda kwa Esma saa ngapi? Kwa sababu Mau anaendaga sana kwa Esma. Akaniambia nikienda nitakwambia. Nikamwambia haya. Uko wapi? Akaniambia niko dukani kwake. Nikamwambia haya. Ukienda naomba chonde chonde unipigie. Akaniambia, akaenda kweli. Akanipigia, akaniambia basi ngoja nikupe simu ongee na Esma. Esma hakutaka kupokea ile simu. Nikamwambia Mau, naomba mwambie Esma akupe nguo zangu. Hizo nguo ni nguo za biashara. Mau akaniambia, mimi nimemwambia hajaniambia chochote.
Lakini hiyo yote kaisababisha Msizwa aloenda kuchukua hizo nguo, kwa sababu na imani Esma hakuhitaji nguo, bali yeye kwa sababu alitaka kuzichukua azipeleke, kwa sababu ni Msizwa ndo ambaye amesababisha.
Msizwa. Hakuhitaji nguo. Mm. Mm. Si ndo yale yale.
Maana hawa ndio marafiki.
Ndo marafiki.
Kwa nini
Ikawa
Subiri.
Dida, kwa nini Esma pia aseme kwamba
Subiri kwanza.
Mm.
unanilipisha? Kwa maana kumbe aliambiwa yeye afanye nini? Alipe kwa namna moja nyingine.
Ah ah.
uwezi kujua Msizwa,
Hapo ni Msizwa.
Msizwa yeye.
Hapo ndo Msizwa ndo sababu.
Hiyo unanilipisha tokea nimetoka Dubai, kumbuka sikuonana na Esma. Kwa hiyo hata alivyokuwa nauma ananiambia mbona huji kuniona? Nikamwambia ngoja niko busy kidogo na weka vitu sawa dukani, nitakuja kukuona. Sawa, udi wangu umeniletea? Nikamwambia nimekuletea.
Mm.
No problem, nikija nitakupa. Sasa siku ambayo nimeenda na zile nguo anasema mimi nikajua ndo zawadi za Dubai. Nikamwambia hapana.
ina maana Msizwa hakumwambia kama kakopa.
Msizwa ndo kauli kaji mwamba faye.
Nikamwambia hizo nguo Msizwa akaja dukani kachukua, ni za kulipiwa.
Hmm.
Nikampigia simu nikamwambia tena WhatsApp call, nikamwambia hapana Esma, naomba hizo nguo ni za kulipia, kama hazilipiwi zirudi. Akasema mimi nitakuja kuchagua nazozitaka mimi, zirudi. Haya zirudi. Msizwa ndo namwambia sasa zirudishe. Siku ya tatu hiyo, siku ya nne sijui imepita, hazijarudi nguo. Sasa mimi nikashikwa hasira, nikamwambia Momo, mimi siwezi bwana. Mume wangu nakuomba ingilie hili swala, hizi nguo zirudi, mimi hizi nguo ni za dukani, mbona nakuwa kama nachengeshwa chengeshwa. Mume wangu sasa ndo akaingilia hilo swala. Umeona? Akampigia simu Esma, akamwambia Esma, hizo nguo nakuomba tafadhali zirudi. Akamwambia hizo nguo zitarudi. Ile siku pia ikapita. Baadaye sasa nikawa mkali, nilienda Morogoro, nakumbuka nilikuwa njiani narudi kutoka Morogoro. Nikamwambia Basudesi, hizo nguo vipi? Mbona nakuwa kama inakuwa sa story? Maana hii wiki sasa inaenda na siku kadhaa. Nguo ziko nje. Kwani tatizo nini? Si hazichukuliwi zirudi basi dukani. Baadaye sasa mume wangu Esma baada ya kuongea naye akamwambia hizo nguo zipo kwa dadake Msizwa Mnazi Mmoja, nilimpa alivyotoka hapa asubuhi. Kwa hiyo
Yani hapo kusaidia hapo. Azipo kwa yake Msizwa, zilikuwa zipo kwa Esma, ila akaniambia dada yake Msizwa yupo hapa, nitampa. Kwa mimi akanitumia namba yake, nikampigia simu, bwana kuna nguo? Akasema yeye nazo, ila mimi nakwenda Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja kule. Basi wewe ukifika hapo hospitali mimi nitamtuma boda boda atakuja kuzichukua afu atazileta nyumbani. Kwa hiyo kweli akafika mpaka Mnazi Mmoja pale, mimi nikampigia simu, nikampa namba boda boda, akaenda akazichukua hizo nguo akazirudisha nyumbani. Naam.
Tuendelee Mariam.
Basi nguo zilivyorudi nyumbani, mawasiliano yakawa ndo yameishia pale. Mimi na Msizwa hatukuwasiliana tena. Ilikuwa imebaki 120,000. Nikaja nikamtumia message nikamwambia haya nguo zimerudi lakini sandals hazijarudi, ambazo hizo sandals ni 60,000 kila sendo moja. Akaniambia haina shida, nitakutumia pesa. Ndo alivyonijibu na message ziko hapo. Baadaye akanitumia kweli pesa, lakini akanitumia pesa pungufu, akanitumia 60,000 tu. Nikamwambia Msizwa, hivi unajielewa, hii pesa uliotuma ni 60,000 na mimi nakudai 120,000 na nimetoka kukupigia simu sasa hivi kukwambia nakudai 120,000, tuma yote, tena ikiwezekana tuma na pesa ya kutolea kwa sababu hii ni pesa ya biashara. Akaniambia hiyo nyingine nitakupa baada ya siku mbili hizi hizi. Ndio Msizwa alivyonijibu. Na kweli baada ya siku mbili akaingiza muamala. Mimi nikaona tu muamala umeingia 60,000. Sana na bipu, yani napiga ile namba nijue ni nani, kwa sababu ile ni simu ya dukani zinaingia pesa nyingi. Napiga ile namba ndo nilikuwa nimeisave Msizwa, inatokezea Msizwa. Basi mimi hata sikumwambia nimepata, nikapotezea, kwa sababu pia yeye akupiga simu kusema nimekurushia hiyo pesa. Mimi nikawa nimenyamaza.
Kwa hiyo hamkuwasiliana na Msizwa.
Hatukuwasiliana tena.
Wewe unahisi kwa nini huyo Msizwa kama Msizwa tumeelewa hapo kwamba walienda dukani kuchukua nguo na si Esma, kwa sababu Esma kafanya kuchukuliwa tu mzigo na kupelekwa.
Kuchukua nguo kwa mahaba yake mwenyewe.
Hata ningekuwa mimi ningepokea.
Na Esma hajui chochote.
Ushanielewa vizuri. Lakini kitu ambacho kipo hapa tunataka kuuliza, yani kwa nini sasa Esma kaamua kusema haya maneno ambayo yafuatayo?
Mashamsham.
Mi nataka tufahamu, ni kweli ulikuta jumbe za mahaba katika simu ya aliyekuwa mume wako na hizo SMS zimetumwa na wifi yako kwa maana ya Malaika?
Unajua, unapochukua simu ya mwanaume, ukishachukua simu ya mwanaume unasoma haraka haraka, yani ili asikuone. Ni message tu za mapenzi, zinaongea tu kwamba ni mapenzi, oh baby, unajua nimekumisi sijui nini na nini. Ni vitu tu vingi vingi, oh unajua hatuna nafasi hapa, inabidi tuonane Saudi sijui nini na nini. Yani ni vitu vya ndani. Mimi sio chizi. Mimi ni mtu mwenye akili zangu, naelewa. Japo yeye mwanamke anachamba anasema kwamba eti mimi ni chizi. Alafu mimi sijawahi kugombana na Mariam. Nakumbuka Mariam alikuwa ni rafiki yangu sana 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 sana. Na hata alipokuwa wanagombana na Dalini, sijui walitumianaga sijui picha, sijui alikopo Dubai, sijui wakaja ikaletwa hapa, wakawa wanapigana, wanataka kupigana, wanagombana. Huwezi kuamini, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, yani nilidiliki hadi kutaka kupigana na Dalini kwa kumtetea Mariam. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Mariamu, na Mariamu alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tuna hang out na Msizwa, nilikuwa na hang out naye yeye mara nyingi sana. Na hata nilipokuja kuolewa, yeye alikuwa anakuja kwangu, saa nyingine naweza nikaondoka nikamwacha juu, akapanda juu akalala, nikamwacha huko. Kwa hiyo sikuamini hata mimi mwenyewe, kwanza nilipigwa na mshtuko.
Kwa sababu kuona zile message za mapenzi, yani you baby nini, inabidi tuonane, sijui inabidi tu nani tusafiri hapa hatuna nani, unajua macho ya watu wengi, sijui yani unajua ni vitu vya ndani, ni ma message ambayo ya ndani. Nikamuuliza yule bwana, kipindi nachukua simu yake hakujua kwamba mimi nimechukua simu yake, kwa sababu niliiba, alikuwa anaoga, niliangalia ta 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 ta, afu nikaja nikaiacha. Kwa hiyo baadaye nikaja kumuuliza, nilimuuliza nikamwambia hivi, wewe unatoka Mariam, kuna habari nimesikia unatoka na Mariam. Sikumwambia kwamba nimechukua simu yako na angalia, hapana. Nimwambia kuna habari nasikia unatoka na Mariam, na hizi story so leo so jana nazisikia watu wengi wanasema, na kila nikiangalia nani zenu naona kabisa nyinyi ni wapenzi. Akanikatalia, akaniambia oh, watu wanaongea tu sijui nini na nini, yani vitu vingi akawa anaongea. Oh, mimi ningetaka kutembea na Mariam, mbona rahisi sana, kwa sababu yeye mwenyewe anajirahisisha. Mara nyingi huwaga ananitumia message sijui nini na nini, yani mara nyingi nikikutana naye yani ananitega. Nikamwambia okay, sawa, hamna shida. Mimi nikakaa nalo. Ruma nyingi, kila mtu anaongea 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 anaongea. Mimi nilikaa nikasema ah, siwezi kuongea, mimi nishaongea na mwenyewe. Sikutaka kumwambia Mariam kwa sababu Mariam yule ni ana akili na alikuwa rafiki yangu, afu pili ni wifi yangu. Kitendo alichokifanya mimi sikupenda na wala sikutaka kumwambia. Nikaona ghafla urafiki na hisi waliambiana. Nikaona ghafla urafiki ukawa unaisha taratibu taratibu. Yaani alikuwa ananitumia ma message tunachati, akaacha. Na mimi nikaacha kabisa, sikutaka kuongea naye wala nini.
Mashamsham.
Tuma, umezisikia hizo eh?
Umekisikia eh?
I say, I say, I say, I
Nimezisikia.
Umezisikia kwamba ulikuwa unamtega Bwana Msizwa
say.
Nimezisikia Dida.
lakini pia anasema kwamba mara nyingi yeye Bwana Msizwa ndo alikuwa anasema kwamba wewe ndo mara nyingi unamtumia message,
Unamtaka.
Unajirahisisha
Unajirahisisha, unamtega.
unamtaka na vitu kama hivyo, kwa mujibu wa Bwana
Yaani namtongoza.
Kwa Bwana Msizwa.
Msizwa alivyoongea.
Msizwa.
Na Esma anasema kwamba alikuwa anakuacha hata kwake unalala,
Yeah.
Juu unalala.
unapanda juu kule, una enjoy.
Sijawahi kulala kwa mtu hata siku moja toka nimeolewa na mume wangu. Kulala kwa mtu sijawahi.
Sasa
Turudi kwenye kauli ya Msizwa hii
Sijawahi.
Malaika kutokana na maelezo ya Esma, Esma na mawifi wengi.
kukubali.
Wifi yake najua Momo ni mtu wake wa karibu sana na wanazungumza, bado ni ndugu. Kwa nini akutaje wewe katika ile sekeseke?
Tuje kwenye point. Kwa nini anitaje mimi? Kumbuka nilishakwambia hapo awali, Esma mimi alikuwa rafiki yangu. Ukiondoa uwifi. Kwa hiyo unapokuwa na rafiki kuna mambo mawili. Unapokuwa unamzidi mtu kitu, kuna wivu. Mimi sijamzidi Esma chochote, labda niseme. Lakini kwa mtazamo wangu, lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini alikuwa anaishi na mimi lakini hajiamini. Alikuwa anaishi na mimi lakini hajiamini
Hebu tuweke sawa.
Yani hajiamini
kabisa.
Tuweke sawa kwamba
kwa mume wake au
No, sio kwa mume wake, kabla hata hajaolewa. Mimi naongea hizi point ambazo nataka kuongea sasa hivi, nataka kuongea kabla hata hajaolewa.
Kwa hiyo tuseme yani wewe umemzidi Esma, si ndio?
Mimi subiri kwanza Juma. Subiri kwanza.
Amesema hajamzidi.
Uzuri au
Amesema kwamba hajamzidi chochote, yani kwamba mkiwa marafiki, yani kwamba hutaki kumuona mwenzako amezidi, lakini yeye kwa upande wake anajua kabisa kwamba yeye sijamzidi Esma chochote, ila anachotaka kuongea point yake tumsikilize.
chochote. Amekuzidi. Hajamzidi Esma. Okay. Okay.
Point yangu iko hivi. Mimi Esma kuna kipindi alinikatiaga tu, yani alininuniaga tu. Sijui alikuwa ananiambia tuende wapi, sijui nimpeleke wapi. Nikamwambia mimi siwezi kwenda Esma. Mimi kipindi hiko nakaa Mbezi Beach. Nikamwambia huku kwetu barabara ni mbovu, kipindi hiko mvua inanyesha. Akaninunia kabisa. Nikamwambia mimi siwezi kuja, barabara huku mbovu. Sijui alikuwa ananiambia tuende wapi, sijui ni wapi. Nakumbuka kuna sehemu aliniomba nimsindikize.
Huko huko ambako mlikuwa wataka kwenda.
Ehe. Basi akawa ameninunia tu ghafla. Hajaanza kuninunia leo wala jana. Kwa hiyo akicheka mimi nacheka, akinuna hivyo.
Lakini twende kwenye ngoja nikwambie, tutaongea kwenye point kote, lakini nini ambacho tunataka Malaika, nataka kujua hapo Msizwa, yani mimi nataka kusema hapa kwenye
Alivyo subiri, twende kwenye point, tunakuja. Nataka na ndo nataka nikuelezee Dida. Ehe. Mimi nataka nikuelezee, tulia. Lazima tuje kwenye point kwa sababu point kubwa hapa ni Msizwa.
Ndio.
Ananishtumu mimi kutembea na mume wake. Ehe. Kwa hiyo mimi kipindi ambacho tunakuja kupatana akaniomba, alikuwa anashona vitenge, akaniomba nipige naye picha. Nipige naye picha tutangaze vitenge. Kwa hiyo mimi nikamwambia naomba mwambie mume wangu kwanza. Ukishamwambia mume wangu mimi nitakuja, kwa sababu ilikuwa hiyo photoshoot ni kama jioni jioni saa 12. Mimi nikamwambia sawa, haina shida, ongea na mume wangu. Kweli akaongea naye kwa kupitia simu yangu, mpige. Huyu hapa aongea. Niko na mke wako huku tunapiga picha. Basi mume wangu akamwambia sawa, hamna shida. Mimi kweli tukapiga picha na ni picha za biashara yake vitenge. Kwa hiyo mimi nikawa nimefanya matangazo, nimekuwa mdoli, tumefanya picha pale, nikaondoka.
Baadaye tulikuwa ni baada ya kurudi tukawa marafiki sana. Baadaye mimi nikaanza kuuza biashara ya mitandio. Baada kama wiki mbili sio wiki moja nikaanza mitandio. Nikawa nauza mitandio, baadaye nikaanza kushona mimi magauni. Sasa ugomvi mimi na Esma ndo nasema sasa hivi. Yaani ulianza baada ya mimi kushona magauni ya ready to wear, ready to wear. Akanipigia simu, naona siku hizi na wewe bidada unashona. Nikamwambia nakuja huko dukani, nimetoka kwa fundi sasa hivi. Nikamwambia nilivyofika dukani sana, niambia naona unashona. Yaani like naona unashona. Nikamwambia Esma nashona. Akaniambia hii biashara ni kwa mimi ndo nilikuwa nataka nifanye muda mrefu, mambo yangu tu hayajakaa sawa, naona na wewe ndo sasa hivi unafanya. Nikamwambia ndio. Haya, mimi siongei uongo wala siongei sijui kupindisha pindisha story. Yaani hizi drama drama naniletea mimi sasa hivi ni kwa sababu ya biashara yangu. Biashara tu Esma ndo kinachomtoa roho.
Unataka kusema kwamba Esma anaona wivu baada ya
Yaani ni
Anaona wivu.
kuanzisha biashara?
wivu, ni wivu, sio kitu kingine.
Sasa kama ni wivu hapo hapo Mariam.
Subiri kwanza Juma. Baada ya vita, ya hizo nguo tukaenda, akaja akampata Msizwa. Ilikuwa ni kipindi cha corona nakumbuka kama sikosei. Baada ya Ramadhani. Baada ya kuwa na Msizwa, mimi nilikuwa rafiki yake kama kawaida, sijawahi kutokuwa rafiki yake. Tumeendelea vizuri kama kawaida mpaka Msizwa anataka kumposa, kwa sababu Msizwa alivyokuja hawakukaa sana katika mahusiano yao, akamuoa haraka haraka. Kwa hiyo mimi sikupata hata ile time ya kumzoea yule kaka. Sijawahi hata kukaa naye hivi faraka tukaongea kabisa, yani sijawahi. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Baadaye akasema mimi navalishwa pete. Alikuja nyumbani kwetu, alinikuta mimi na mume wangu tumekaa, alikuja yeye na Msizwa. Tulikuwa tumepika wali na samaki wakala. Akamwambia mume wangu, kesho mimi naenda kuvalishwa pete, njooni White Sand. Mume wangu akasema mimi sitoweza kuja, ila mke wangu atakuja. Mimi nilienda White Sand. Baada ya pale mimi nikarudi nyumbani baada ya pete. Kesho yake sijakaa sawa, nikaona ndoa jioni. Mume wangu akanipigia simu sikupokea, nakumbuka sijui ilikuwa haipatikani, lakini baadaye nikaona harusi, ndoa, mtu kaishaolewa. Sijui umenielewa.
Ni kweli.
Nimekuelewa hapo hapo Mariam, samani nikukatishe kwenye pete.
Baada ya kuolewa
Esma anazungumza tena kwa sababu anachodai kwamba anachokiongea ni uongo yeye mwenyewe, lakini unajua kila mmoja anajua nini kile ambacho kiko ndani ya nafsi yake.
Sawa Dida, hapo hapo kwenye pete kuna kwamba inasemekana siku ile Esma anavalishwa pete White Sand pale, yeye Msizwa alimtuma Bobo na mlikutwa kwenye parking za magari wewe na Bobo mkibadilishana namba za simu kwamba alikuwa na kuconnect kwa Msizwa siku ya kwanza kabisa.
Badilishana naye. Hapana. Hakuna. Yani after all this, yani bado pia kaniweka karibu kwa sababu harusi yake mimi nilisimama naye sana. Nakumbuka harusi yake mimi nilikuwa silali na mume wangu. Nilikuwa nashinda naye, naenda saluni, naenda kwenye kupima nguo, naenda huku na mdrive mimi. Analilia kwenye gari ananiambia, yani watu wote wameniacha kwenye harusi yangu, wewe ndio umenishika, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo wifi yangu. Sio, unanielewa? Mimi kama alikuwa ameona hizo drama zote, Bobo anakuja kuchukua namba sijui nini. Kwa nini hakuniweka mbali kipindi kile kabla ya hata ya ndoa haijafungwa?
Okay, Esma ana kipi cha kutuambia?
Mashamsham.
Nakumbuka ilikuwa video sijui nani anataka kupigana kisa Dalini, sijui alisambaza picha, sijui alimtuma mtu, alikuwa Dubai akapiga picha kwamba yuko sehemu hotelini, sijui yuko bar, zikaletwa huku. Mi nikawa namsema Dalini mpaka nitaka nipigane naye Dalini yule tulikuwa tuongee miezi mitatu kwa sababu ya Mariamu. Kisa nimemtetea na mkingia kifua, lakini nimeshangaa Mariamu ameshawishika nini? Nikaanza kukusanya matukio. Ndio maana alikuwa anakuja sana kwangu, saa nyingine anakaa anakuja usiku masaa 8 ya usiku, masaa ngapi, na siku ya mwisho wamekuja yeye na mume wangu, huyo alikuwa mume wangu ex, wamekuja usiku wamelewa.
Pengine upande wa kaka yenu mkubwa amelipokeaje hili?
Kaka yetu mkubwa nani?
Diamond.
Sijaongea naye chochote.
Hujawahi hata kumtumia SMS uweze kumweleza haya?
Hapana, sijawahi. Mimi unajua niko hivi, naweza nikawa na kitu, lakini nikaumia nacho mwenyewe mpaka siku mwenyewe niamue kukitoa. Na mimi siongei kwamba eti ni mimi na chuki na Mariamu, eh? Ukiangalia Mariamu ni wifi yangu, Pia Mariam Malaika yule ni alikuwa rafiki yangu, sina chuki naye, lakini nimeongea kitu ambacho cha mimi kilikuwa kinaniuma. Huyu wifi yangu niligombana na Dalini miezi mitatu hatuongei na Dalini kisa yeye, lakini ikaja leo ananifanya hivi, nikasema anyway, labda ameshawishika, labda alijua labda na yeye atapewa mapesa au sijui.
Ukipata nafasi ya kukutana na mke wa Ricardo Momo muda huu, mnaweza mkawa mna share kama zamani, urafiki ukaendelea?
Kwamba nikwambie kitu kimoja, mimi ni mtu mmoja, na ndio maana watu wananiita Yuda, sijui nini nini nini. Mimi nikishatoaga kitu katika moyo wangu, basi ujue imeisha hilo, yaani sinaga tatizo tena, ili mradi kitu nimekitoa. Yaani ni mtu ambaye napenda kumwambia mtu ukweli, ajue akitaka kufa nalo afe nalo, akitaka kugaragara nalo atagaragara nalo, yeye mwenyewe ndo atajua mwenyewe, lakini asikatae ukweli. Mariamu na 100%.
Kwa hiyo una lipi la kumwambia kaka yako Ricardo Momo Maalim Zingizi?
Mimi kuongea kwangu, yani mimi nimechukua pande yangu, sio kwamba eti nimeongea ili Ricardo sio achukue action yoyote au achukue nini, hapana. Na ndio maana nililitamka hadharani, kutaka kuficha, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho kinaniumiza na kitu ambacho kinanila taratibu taratibu moyoni. Lakini niliongea kwa uchungu wangu, nilichukua nafasi yangu kama mwanamke ambaye nilisalitiwa na wifi yangu, na ni mwanamke nilisalitiwa na mtu ambaye nilikuwa nampigania kipindi hicho. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi nimeongea ili eti nani Momo aachane na mke wake, hapana. Labda alipitiwa, labda alishawishiwa, au labda ni ndo hulka yake, siwezi kujua. Lakini mimi kama mimi sitaki kumshauri Momo chochote kuhusu eti kwamba aachane na mke wake kwa sababu ya maneno. Mimi nimeongea, nimejichukulia nani yangu mimi, uchungu wangu mimi, maumivu yangu mimi, nimeamua niyatoe, lakini sio kwamba nimeyatoa nimharibie katika ndoa yake. Ricardo Momo aendelee na mke wake na waendelee na maisha yao, lakini hajui mwanamke anaoishi naye ni na anajua, sidhani kama hajui, anajua, ajua kwamba mwanamke anaishi naye ni wa design hii. Mimi nimeongea kwa maumivu yangu, kwa kutoa uchafu niliokuwa nao katika moyo wangu, katika koo langu.
Kwa hiyo Esma, unawashauri nini baadhi ya watu ambao wanatoka kimahusiano na mashemeji zao wa karibu ama mawifi? Pengine una lipi la kuambia katika jamii?
Sijui hata niwaambieje wallahi. Yaani siwezi kusema sana, labda wanashawishiwa na wao au labda wanatamani, mi sijui, yani sijui niwaambie nini.
Haya.
Naam, naam.
Inatosha. Na hapa Malaika, umemsikiliza Esma kwa uzuri kabisa.
Nimemsikiliza kila kitu ambacho amekisikiliza.
Kila kitu ambacho amekizungumza yeye kama yeye. Aya, mama, unasemaje? Tunaiba na muda kidogo wa the switch. Alafu tunakuja kumaliza na Ricardo Momo ambaye ni mume wako ambaye amesikia shutuma zote hizi ambazo zimetoka kwa Esma.
Dida, mtu akiamua kukuchafua amedhamiria, huwezi kumpangia. Yaani amedhamiria kunichafua, na Esma amedhamiria kunichafua kwa sababu ya wivu. Yaani narudia tena, wivu ndio unaomsumbua. Yule ni rafiki yangu, nimekaa naye, namjua vizuri tu. Yaani ni wivu ndio unaomsumbua. Mimi kufungua hicho kiduka macho yamemtoka, utafikiria sio kitu gani. Kwa sababu kwanza mimi nakumbuka kabla hata ya hizi skendo za Msizwa zilikuja skendo nyingine, mume wangu alifatwa, niko naye tumekaa hivi, akafatwa akaambiwa, na atasema hapa kabla mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu yuko hapa, atasema mwenyewe. Alifatwa akaambiwa na watu kwamba tumesikia 1 2 3 kuhusu hili duka. Je, ni kweli? Na kama ni kweli au ni uongo, punguzeni ukaribu na huyu mtu. Nikamwambia huyu mtu hatuwezi kupunguza ukaribu kwa sababu mwisho wa siku huyu mume wangu ndo kazi yake ile. Hawezi kusema eti awe mbali na bosi wake kwa sababu eti maneno yanazungumzwa.
Okay.
Sio kweli.
Haya.
Yaani kinachomsumbua Esma ni wivu, kwa sababu before ya hapo alinifuata akaniambia, hey, huyu Wolper anafanya biashara ya vitenge. Yaani kaona biashara zote hawezi kufanya, kaja kufanya vitenge, na nitaenda kupanga frame pale pale anapofanyia. Wateja wangu wakienda kule anawaambia maneno. Yaani Esma ana choyo na biashara.
Yaani sio kitu kingine. Kinachomuuma ni biashara. Sio Msizwa, sio nani, ni biashara.
Okay.
Na Msizwa mimi ningesema niseme niende nikatembee naye, sio kwenda huko Saudi tu. Mimi hata hapa hapa Tanzania ningetembea naye kama ningekuwa nimeamua, lakini sio kweli.
Okay.
Hayo maneno ni
Okay.
Haya.
maneno ya
Okay.
Haya, haya,
shutuma tu
Okay, sawa.
haya.
ambayo hata mtu yoyote anaweza akasingiziwa.
Asante.
Okay.
Sio kwamba mtu akiamua kukupaka ubaya
Punguza jazba.
Basi
anakupaka tu ubaya anapoka.
Basi.
basi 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 Malaika basi.
Haya, asante.
Okay, sawa. Ricardo,
Dida, kabla hujamuuliza cha kumalizia, kwanza mpaka mwanaume kuvumilia maneno yote bwana, tumpigie makofi kusema kweli.
Yaani hajavumilia haya tu kuhusu mume wangu kuvumilia, kavumilia mengi, alishaletewa mapicha, alishaletewa mabarua,
Anaamua kipekee yake. Aya.
Basi hapo hapo.
Basi tena hebu tulia basi.
alishaletewa mambo mengi, lakini
Aya
Hata ghadhabu.
amenivumilia. Mimi nakupenda mume wangu.
Sasa usijali.
Wamejaribu kututenganisha lakini hawajafanikiwa.
Nisikilize basi kwanza. Acha jazba, usio na
acha
Acha
jazba.
basi basi punguza
jazba, acha jazba.
Basi.
jasho.
haya, twende kwa Zingizi sasa.
Aya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Juma. Unajua mapenzi kana kumfundisha mtu gari vile. Mtu kumfundisha gari, utamwambia akamate usukani, angalie kioo mbele, akanyage breki na akanyage mafuta. Lakini kuhusu kukwepa mashimo au kuruka tuta ni akili yake mwenyewe.
Hiari yake mwenyewe.
Sasa watu wengi walivyo wanataka kila mtu vile ambavyo avyopitia yeye kwenye mapenzi, basi anaamini na wewe pia unapitia njia ile ile.
Hiyo hiyo.
Mimi Juma, mke wangu, labda nikupe historia fupi tu. Mimi mke wangu huu ni mwaka wa 6 huu. Nipo naye katika mahusiano. Before sijamuoa, sikukurupuka, nikaa mwaka huu
Mmoja.
Moja.
mmoja. Mwaka mmoja mimi mke wangu ndo nakuja kumuoa ndani ya mwaka huu mmoja. Namuoa mke wangu nipo naye ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kabla sikumuoa nilivitambua, nilivijua tabia yake, mwenendo wake Dida, mpaka nafika hatua kufanyaje? Kumuoa. Kwa nini umeniambia maneno yote ya Momo lakini bado upo vizuri?
Bado uko vizuri eh.
Unajua ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Upo vizuri eh? Ubaya ukiufanya ndani ya ndoa haufichiki Dida. Mungu atakuadhibu kwa sababu ule unayemfanyia hana makosa na wewe. Na huuni ukiufanya ndani ya familia hauna vificho. Upo vizuri eh? Kesi kubwa ambayo nihukumu mke wangu nilikwambia hayo South Africa. South Africa Dida, nilikataa kwenda mimi mwenyewe. Kwenda naye huyu nilikataa mimi mwenyewe. Alitaka kwenda akafate mzigo, ulikuwa lipstick sui na maki sui na nini zile afate pamoja na nguo baadhi.
Mac Foundation na Mac Origin.
Nikamwambia mke wangu mimi na segment yangu ya mzee wa Kudeli kuna mdhamini ameingia, kwa sitoweza kwenda kwa sababu natakiwa kila siku asubuhi ni uwai.
Hapo baada ya wiki mbili tumetoka Dubai.
Ushaona nzuri? Tulia. Tena hapo baada ya wiki mbili, afu baada hapo alikuwa kwanza anaumwa wiki moja kabla. Akamwambia yangu naomba nisaidie, mimi sisikii vizuri, naomba nipeleke tu kule naumwa. Kwa hiyo ukampa mtu vitu afu ukiwa umetoka kwenye maradhi, mtihani huo, utakuwa na roho ngumu. Nikamwambia mke wangu wewe nenda, tutawasiliana. Ukifika kule tutawasiliana tu, ila kule unapokwenda yupo nani ambaye atakupokea? Kuna kijana mmoja mshikaji wangu anaitwa Emily, yupo kule South Africa. South na watu wengi alhabibi. Alafu pia kuna mama mmoja anaitwa Mama Maua, mwanae anaolewa wiki hizi. Mama Maua alikuja mpaka nyumbani kwangu mimi, alikuja na mizigo hiyo, ambaye akasema na mwanangu kule yupo ambaye ndio atakayempokea Mariamu, na anampokea, anatoka hapa Bongo, ilikuwa mchana, anatoa Rwanda tiketi yake saa 7 usiku.
Anaolewa leo.
Mimi najua hizo habari. Upo vizuri eh? 7 usiku anatoa pale, anaingia South Africa saa 12 alfajiri. Mimi najua hizo habari. Anaingia South Africa 12 alfajiri, anapokelewa na ule mtoto, wanipiga mimi simu, anakwenda, nikamwambia sasa unakaa utakaa sasa mimi sikaa kwa mtu. Akaenda kupanga apartment za Rumi. Huyu Rumi huyu jamaa huyu yupo South Africa, mfupi mweupe yule.
Yeah, mweupe yule.
Apartment za nani? Za Rumi. Mimi najua hiyo kitu. Na unafikiri unajua mtu na mke wake inapokuwa mawasiliano. Sasa hivi wewe mwanaume utosheke na ushahidi gani mwingine?
Alafu mimi nimesafiri mwezi wa 9.
Subiri kwanza, wewe tulia, kaa kimya.
No, mimi nimesafiri mwezi wa 9 tarehe 27.
Mimi na
Nimerudi tarehe 5 mwezi wa 10. Msizwa yeye alikuwepo hapa Tanzania. Mimi nafika dukani kwangu. Jana yake sijui alipita maeneo ya pale kwa mujibu wa msichana wangu wa dukani.
Momo, cha kumalizia kama mwanaume tuache na hizo story zote, kumaliza huu mzizi. Ushasikia ya mkeo, nini ambacho unakizungumza?
Yani labda nikwambie kitu kimoja.
The switch tayari.
Mimi hiyo hukumu iliyotoka kwangu mimi sikuithibitisha wala sikuiamini. Mimi mke wangu sijagombana naye, mke wangu bado nipo naye. Mke wangu kama nilikuwa nampenda kwa asilimia 76, sasa zimezidi mpaka 100. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu mimi najua hukumu ya zina.
Zina mtu mshiki kwa maneno. Zina mtu ushiki. Kesi ya zina ni ushahidi ambao anatakiwa mtu uthibitishwe. Na kingine hekima ikuweza kutumika. Unajua hii kesi ya zina ni ya mke wangu mimi ambaye ni ndugu wa kwenye familia. Jambo kama hili kabla alikufika kule kuna hekima ingetumika. Upo vizuri eh? Lakini haikutumika hiyo hekima. Sasa mimi nita accept vipi hivyo vitu niseme kwamba ni accept tu? Kwa ndio maana anapozungumza maneno yake kwamba kuna mambo yao ya kirafiki, mambo yao ya kichuki, unaweza ukaaccept. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa ni jambo kweli la kinaniliu, mtu ungekuja ungesema bwana, kuna 1 2 3 mpaka 4 Momo, ike mimi sipenda kile kimetokea, si ndio? Ima mambo ngapi sisi huwa tunafanya hivyo, tunaongeaga hivyo. Mimi ningesema kuna hiki kweli. Mimi mke wangu huyu, huyu ni familia yangu ina mudu wote huyu. Huyu familia yangu anataka kumtumisha maji, anamtekesha maji, anateka maji huyu na sababu hili ni agizo langu mimi nishamwambia. Chochote ninachoambiwa katika familia yangu kifanye. Huyu shahidi, najua mimi shahidi kabisa. Wanamudu, hamna mtu ambaye amudu, wanamudu kwa chochote kile. Na mimi pia mtoto, na mimi pia nipo ndani ya familia namudiwa. Kwa tukio kama lingekuwa limetokea, ilikuwa lazima ningekaa kifamilia na lingeelezeka na kweli tungeupata. Ila kwa kuwa mtu ana ushahidi kabisa ambao wanao, huyu mimi nimemuoa Kiislamu na dadangu mimi aliolewa Kiislamu, si ndio vizuri? Na hukumu yake ni ndani ya ndoa mtu amezini na nani? Na mume wake, si ndio? Na huyu mke wangu mimi amenicheat mimi ndani ya ndoa yake. Ili jambo liishe, kila mtu limsafishe, ipatikane shahidi, shekhe uje na masaf. Sisi ni Waislamu, watu waapie, yani tusipindishe maneno.
Tuwape, tuwape. Tuwape.
Watu waapie, mimi nina ushahidi ya 1 2 3 4, msafu hapa, mimi naapia.
Yaani tuwape.
Kama ni kweli basi fulani limekuta, kama ni uongo basi huyu limekuta. Hilo ni kitu cha maana na cha msingi kabisa.
Okay. Inshallah jamani, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa njema jamani.
Okay. Hiyo sasa itakuwa ni kati ya kina Ricardo na familia zaidi kuhusiana na swala la kuwapa na vitu kama hivyo.
Familia hiyo.
Kwa hiyo Malaika, ni changamoto za maisha na vitu kama hivyo. Poleni na pia asante kwa kuja.
Tushapoa, tushazoea hayo.
Watu waape, Dida waape.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu.
Tumeyazoea hayo, yapo. Kila sehemu yapo.
Inshallah. Inshallah. Okay, asante kwa kuiba muda wa The Switch, lakini kitu ambacho kilikuwepo kwa watu wengi ambao mko katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho Esma alikieleza kuhusiana na Malaika, japo umekipata kwa kwetu kutoka Mashamsham, lakini asante kwa kusikiliza show toka ilipotimia pale 5 kamili za asubuhi. Asante Idris Kitaa, Juma Lokole, anaitwa DJ Chidimi, naitwa Double DDI DA Dida. Asante Uncle Mambi producer. Jamani, tukutane Jumatatu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu sana wakati kama wa leo. Bye bye. Jamani, kikao cha familia kimeishia hivi.